Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kipekee namshukuru Mungu, mimi nina ushuhuda kuhusu kalenda. Jana tumekaa kweli dukani kuanzia asubuhi mpaka mchana hamna kitu.
Hamna kitu.
Ile jioni nikasema saa 2 ikifika tu mimi nafunga naondoka naenda nyumbani. Ilipofika ile saa 2 nikasema si kalenda nimeweka hapa, hem ngoja nikusemeshe baba leo. Nikaishika nikamwambia baba, yaani unakaa hapa kumi siuzi, nafunga naondoka nadaiwa.
Siuzi. Jamani.
Nadaiwa. Nikiangalia kwenye draw kweli, yaani nina 5,000. Ile naenda kuingiza vitu, ile kushika tu hivi, naingia ndani, mteja kaingia na mimi. Yaani kauza muda huo huo chap chap.
Chap chap. Ukauza ngapi? Usiogope kusema, ukauza ngapi?
Nikauza 200,000 na nilikuwa nina 5,000.
Pigia Yesu makofi kwa ajili. Sasa amezubaa wakati niko pale na hajanisemesha. Unaona kitu eh? Lakini akazinduliwa usingizini. Saa hiyo anafunga ni pop pop. Angalia, angalia. Ndani ya dakika ngapi ukauza 200,000? Ndani ya dakika ngapi?
Yaani hata mume wangu alikuja ndo nafunga, ananiambia mbona ulisema unafunga saa 2? Nikamwambia maana sikumwambia hata sijauza kuanzia asubuhi.
Jamani, jamani.
Sasa alipokuja ndo wateja wanakuja, akaniambia nashangaa wateja wanakuja saa hizi, wakati ndo alikuwa anafunga. Akasema ndo tunawataka hao.
Amen, amen, amen. Angalia hicho kitu. Amenyamaza, hajaangalia kalenda, hajaisemesha masaa yote. Anakuja kuzinduka. Ndio sasa milango inafunguka saa chap chap. Kwa jina la Yesu, usinyamaze tena wakati mwingine. Ukiona tu kimya, sema na mimi hapa. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda mzuri wa kalenda. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Yesu amekutendea.
Amina baba.
Usizubae tena wakati mwingine na upokee kibali mara saba. Amen. Huo ni muujiza.
Nilikuwa ninaumwa sana sana,
Unauma sana. Ulikuwa unauma nini?
nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, uti wa mgongo, kichwa, lakini namshukuru Mungu ndani ya hizi siku za mfungo nilihudhuria hapa kama wiki moja.
Wiki moja.
Yeah. Kichwa kilikuwa kinaniuma kiasi kwamba nikiweka hata maji kwenye kitambaa kinakauka saa hiyo hiyo.
Kwenye kitambaa kinakauka saa hiyo. Basi kichwa ilikuwa na basi kwa kwenye mateso makubwa.
Kwa hiyo kilikuwa kinaniuma usiku, mchana, yaani nilikuwa siwezi hata kunyanyuka. Lakini nilihudhuria hapa na ukanifanyia maombi, kwa kweli kichwa kimeniachia.
Amen. Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Haleluya. Kichwa kimekuachia.
Kichwa kimeniachia kabisa, kwa sababu nilikuwa siwezi kutoka, siwezi kusimama.
Kimekuachia kabisa. Huwezi kusimama.
Mke wangu alikuwa hawezi kutoka, yeye ni kunishika tu usiku na mchana.
Nikushika usiku na mchana. Jamani, jamani, jamani.
Lakini nashukuru Mungu amenionekania hiyo.
Amekuonekania.
Ndio.
Jamani, Yesu ametenda. Piga Yesu makofi kwa ajili ya jamani. Kwa hiyo hii jambo limekushika toka lini? Limekuanza toka lini? Ni shida.
Hii shida, yani nilianzwa na maumivu ya tumbo, nimekaa nyumbani kama mwaka mzima.
Mwaka mzima, mwaka huu,
Mwaka jana.
mwaka jana mzima.
Sasa na maumivu yanapiga tumboni, yanapiga mgongoni.
Napiga mgongoni.
Ndio sasa katika hali ya kujitibu nikapata unafuu wa tumbo na mgongo, ndio ikaanza tena kichwa.
Kichwa sasa.
Kwa hiyo kwenye kichwa niliteseka sana, kwa sababu hamna dawa ambayo utatumia ili utumie ukipate kupoa.
Hakuna. Jamani.
Basi binti yangu aliponileta hapa akaniambia, baba, twende, unaweza ukafunguliwa. Nikamwambia sawa. Lakini amenileta hapa na kweli kichwa kimepoa, kimepoa kabisa, naweza nikalala,
Kimepoa. Ukalala vizuri sasa.
nikaamka asubuhi, sababu nilikuwa naweza nikaumwa usiku mzima, asubuhi tena nikashindwa kuamka, inabidi tena nikae nyumbani tena.
Usiende kazini.
Kazini sijaenda muda mrefu sana, lakini namshukuru Mungu sana, naendelea vizuri.
Uko vizuri sasa. Jamani, pigia Yesu makofi kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. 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 Na naamini utaenda kazini sasa, si ndio?
Ninaamini hilo, naamini.
Unaamini utaenda kazini kwako. Amen, amen, amen. Umekuja na nani leo?
Nimekuja na mke wangu.
Basi, mama simama, simama. Asante. Asante. Njoo hapa, njoo hapa maana wewe unataka na huyu baba. Asante sana. Simama tu hapo.
Yesu
Amen.
Namshukuru Mungu ni kwamba ameniponya mume wangu.
Ameponya mume wako. Yeye ulikuwa unateseka usiku sana.
Sana usiku.
Ulale. Ase. Unakesha na wewe.
Kabisa.
Na inatakiwa uende shughuli zako asubuhi. Na unatakiwa uende lakini huwezi tena.
Siwezi kuenda.
Jamani. Na umeteseka muda mrefu.
Muda mrefu sana.
Mpaka mmekata tamaa. Ila Yesu amekutendea sasa.
Amen.
Pigia Yesu makofi kwa ajili hiyo. Haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Najua mtajiandaa familia nzima kuja kumshukuru Mungu. Amen. Ili Mungu atende zaidi. Kwa sababu najua Mungu anapotenda atakutendea pale ambapo utafurahi. Maana Biblia inasema hivi, mtu akitendewa kidogo atafurahi kidogo. Akitendewa sana atashukuru sana. Kwa hiyo ina maana Mungu amewatendea sana. Kwa hiyo mtamshukuru sana. Amen. Sababu mmetenda sana. Amen. Sasa sikiliza. Ulikuwa na vitabu lakini baadaye nitakueleza. Hayo usiogope, hiyo vitabu vitaisha sasa. Maana nimewambia kuna mtu mmoja amesimama hapa, amemsimamia. Amesimamia hapa, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Na ile kile jambo alikuwepo, ile ardhi ilikuwa inapita kama jinsi nilivyokuambia Jumanne. Maana mwenzake alifia hapo hapo na tumbo hivyo hivyo. Lakini nimewambia huyu hawezi kufa maana amekuja hapa. Maana alikuwa Mungu mwezi wa tatu lakini ameshindwa. Sema amen. Wameshindwa katika jina la Yesu. Sema na wameshindwa na hawatamweza. Amen. Kwa hiyo kwa imani nitakuja kwenu leo kwa imani. Nitatuma nguvu ya malaika huko, ataharibu maguvu ya giza yaliyoko ndani. Na haitakuwepo. Haleluya! Jamani, pigia Yesu makofi kwa ajili ya ushindi mkubwa. Amen, amen. Nimefunga mlango utashambuliwa tena. Amen, amen. Wakati tunaenda kujiandaa kuja kumshukuru Mungu. Amen, amen. Asante. Pigia Yesu makofi jamani kwa ajili ya utukufu wake.